Fanya maombi haya kabla hujaenda kazini au kuanza shughuli zako. Karibu katika maombi ya asubuhi. Karibu katika maombi ya siku mpya. Neno la kusimamia siku ya leo, kitabu cha Injili ya Yohana sura 21 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Siku moja Bwana Yesu alitembelea bahari ya Tiberia. Huko alikuwepo Simoni Petro na wengine. Walihangaika usiku kucha wakivua samaki, lakini hawakupata kitu. Bwana Yesu alipofika Tiberia, kitabu cha Injili ya Yohana sura 21 mstari wa 4, hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Mstari wa 6 akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza tena kulivuta kwa sababu ya wingi wa samaki. Bwana Mungu na alibariki neno lake. Tunajifunza kwamba wanafunzi walijihangaisha usiku kucha, lakini hawakuwa na neno. Walipopata neno wakalifuata na kulitii, waliona mafanikio. Nawe unapoianza siku, anza kwa neno hili na ujikabidhi mbele za Bwana. Kama Bwana Yesu aliweza kuonyesha ramani ya mafanikio, nami nakuombea Bwana kuangazie na kuonyesha riziki yako iko wapi. Unaweza ukajihangaisha kwa nguvu nyingi, kwa muda mwingi, kwa watu wengi, lakini sio ramani ya kimungu. Ramani ya Mungu unaipata asubuhi. Ramani ya Mungu unaipata asubuhi. Anza siku na Bwana kwa kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Anza kwa kushukuru. Mshukuru Mungu kwa ulinzi wake wa usiku kucha. Mshukuru Mungu kwa namna anavyokutetea, alivyolinda watu wa karibu yako. Amekupa nafasi ya kuiona siku mpya. Kama kuna mambo jana yalishindikana, amini leo yatawezekana. Litukuze jina la Bwana wa majeshi, maana ndilo tegemeo lako na msaada wako wa karibu. Basi anza kufungua anga la siku mpya. Bwana Mungu, tunafungua anga la siku ya leo. Tunakemea kila roho za ajali. Tunakemea kila mipango ya giza siku ya leo. Ninakemea kila uharibifu unaojiinua kwako katika jina la Yesu Kristo. Roho za mishale, roho za mashambulizi zinyamaze kimya kwa jina la Yesu. Kila taarifa mbaya tunafuta kwa jina la Yesu. Mikosi ya siku na iondoa kwa jina la Yesu. Mungu akutangulie mahali popote utakapoenda kwenye shughuli zako za siku. Mungu akutetee, Mungu akufanyie muujiza. Mungu aibariki siku ya leo. Milango ya fedha ifunguke, milango ya uchumi ifunguke, milango ya baraka ifunguke. Mungu akukutanishe na watu sahihi. Mungu aibariki siku ya leo. Mungu aitakase siku ya leo. Tunakataa kila ajenda za giza, tunakataa kila mashauri ya uovu kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo iwe imebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo iwe imetakasika kwa jina la Yesu Kristo. Tunafuata neno la Yesu Kristo ya kwamba sasa tuende upande ambao unatuongoza. Nawe nimwambie Bwana, sasa naomba uniongoze, nipite njia ipi, niende wapi, kwa msaada wa Roho Mtakatifu niongoze, nisije nikaenda kwa akili zangu nikakosea. Muombe Bwana kuongoze, muombe Bwana maongozo yake. Mwambie Bwana niongoze, niongoze Bwana, sitaki kuenda kwa akili zangu, sitaki kufanya kwa akili zangu, nisije nikakosea, nisije nikajichelewesha. Mwambie Bwana kuongoze, mwambie Bwana kuongoze, akutangulie mbele, atangulie mbele ya biashara yako, atangulie mbele ya kazi yako, mbele ya hiyo kampuni, mbele ya huko unakofanya kazi, mbele ya hiyo ofisi unayofanya kazi. Bwana akutangulie mwenyewe, akakuandalie watu sahihi, akakuandalie majira sahihi, akakuandalie mfumo sahihi katika jina la Yesu Kristo. Akawe dereva mwenyewe, akae kiongozi mwenyewe, akawe mtangulizi mwenyewe katika jina la Yesu. Tunakualika Bwana asubuhi ya leo, tunakualika Bwana, tunakualika Bwana. Asante kwa uzima, asante kwa amani, asante kwa wepesi. Najua unaenda kufanya mambo makubwa tena, unaenda kuitengeneza siku ikawe njema tena, siku ya maana tena katika jina la Yesu. Tunaenda kila kinyume na lile shauri la shetani kwa jina la Yesu. Mipango ya mapepo, mipango ya uchawi, mipango ya uganga na kuzimu viharibiwe kwa jina la Yesu, vipigwe kwa jina la Yesu. Nafungua siku ya leo ikawe siku yenye matumaini, ikawe siku ya baraka katika jina la Yesu. Pokea connection, pokea wepesi wa siku. Anza na Bwana. Mungu aibariki siku ya leo, Mungu abariki asubuhi ya leo katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Hongera kwa siku mpya. Siku yako ikawe njema yenye baraka na utukufu wa Mungu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Unatamani uendelee kuwa mmoja kati ya wale ambao wanaungana nami kwa maombi ninayoyatoa kila siku. Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwa skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Pastor Ndelwa. Maombi yoyote unayoyahitaji, andika hayo maombi, alafu andika Pastor Ndelwa. Namshukuru Mungu, nimejitahidi kuweka maombi ya kila namna yanapatikana kwenye YouTube channel yangu. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.